Hi everyone, na karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo nawaleteeni recipe nzuri ya cookies za nazi ama vileja vya nazi vitamu sana. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali nakuomba sana usubscribe usipitwe na video zangu za kila wiki. Utahitaji nusu kikombe ya sukari ya unga, vile vile utahitaji nusu kikombe ya nazi iliyokaushwa kama hivyo, pamoja na siagi nusu kikombe. Na kwa kuanza utaweka siagi kwenye chombo chako cha kufanyia kazi pamoja na sukari, na utachanganya vizuri. Na utachanganya mpaka uone mchanganyiko wako umechanganyika vizuri kabisa. Na baada ya hapo utaweka yai moja na utalichanganya mpaka upate mchanganyiko ambao unaonekana kama hivyo. Na baada ya hapo utaanza sasa kuweka vanila nusu kijiko cha chai na utachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya vitu vyako hivyo utaweka unga wako, na hapa nimetumia mimi unga kikombe kimoja kama na robo hivi, alafu nikatumia na hiyo nazi kavu utaweka nusu kikombe pamoja na baking powder nusu kijiko cha chakula, na utachanganya vizuri. Na kama utaona unga mchanganyiko wako unakuwa mgumu sana, utaweka maziwa ya fresh ya kawaida tu, sio ya moto, vijiko viwili mpaka vitatu mpaka upate donge ambalo ulikuwa unalitaka. Na utakuwa kama unafinya finya hivi ili kuweka vitu vyote kwa pamoja. Na baada ya hapo utapumzisha donge lako, utalifunika kwanza vizuri na utapumzisha kwenye friji kwa dakika 15. Na baada ya hapo utaanza sasa kutengeneza shape ya cookies zako. Na mimi hapa nilitumia tu shape ya kawaida kabisa simple. Utachukua kidonge kidogo kama hivyo, unazungusha, alafu utabinya kwa vidole vyako kulifanya flat, na utagaragaza kwenye nazi kavu kama mnavyoona hapo, na utaweka vipembeni kwenye tray. Utaendelea na cookies zako zote hivyo mpaka pale utakapomaliza. Na ukimaliza kuandaa kabisa cookies zako, uta preheat oven yako kwa moto wa 170 na utazichoma kwa dakika 15 mpaka 18. Na ukishazipanga vizuri kwenye tray, zipe nafasi na utaweka sasa kwenye oven tayari kwa kuzichoma. Na uchome kwa moto wa 170 kama nilivyosema kwa dakika 15 mpaka 18. Na baada ya hapo cookies zetu zimemaliza, yani zimetoka ni nzuri, harufu ya nazi ni nzuri na ni tamu sana. Na tutavunja moja muweze kuona zilivyotokea, na ziko kama hivyo, yani ni tamu tamu sana. Unaweza kuenjoy kwa juice pamoja au chai ama kahawa. Yani ni nzuri, ni nzuri. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama umependa tafadhali na kuomba sana share na wenzako ili na wao wafaidike. Bye.